Ipata.
Samahani kidogo hapo hapo. Kwamba kwa mujibu wa hadithi ambayo umeizungumza yule muflis, kwamba siku ya Kiyama katika jumla ya haki zile kwamba ulimdhulumu huyu, ima ulimuua yule mtu, enda akalalamika mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba bwana aliniua kwa dhulma. Sasa takiwa labda madhambi yake upe wewe, thawabu zako apewe yeye. Sasa kuna ile hadithi ambayo inazungumza katika, huwa wanasema mashehe, ni hadithi sahihi kwamba yule bwana aliua watu 99. Umeshaona bwana, lakini baada ya kuulizia toba, sikia alikwenda kwa padri akammalizia akawa 100, lakini akaenda sijui kwa shekhe akamuuliza nafsi za utaratibu wa kutubia, basi akaazimia kwenda kutubia, lakini kabla hajafikia tu toba ile akawa Mwenyezi Mungu amefanyaje, amemchukua.
Hadithi maarufu.
Wakatoka malaika wa aina mbili, wakawa wanamgombea hawa wa kheri na hawa wa shari, lakini kutoka vipimo walivyovitumia wenyewe ikaonekana yule mtu ni mtu wa nini, wa kheri.
Okay.
Sasa hapa huyu mtu amekuwa mtu wa kheri wakati kwanza hajaendea toba, yani aliazimia kutubia, hajafikia toba yenyewe kabisa kutubia. Lakini huyu inakuwaje Mwenyezi Mungu amemridhia kwa mujibu wa ile hadithi, wakati bwana haki za watu aliua hawa watu hawa? Hapa ndio nataka nifahamu hapa kidogo.
Kwanza takofahamu huyu ni mtu, kisa kwanza ni cha umma wa nyuma,
Aha.
si ummati Muhammad. Hiyo ni kisa kilopita umma wa nyuma. Ummati Muhammad, Mtume ametuwekea hadithi kama hii, umma wetu. Na katika Qur'ani imekuja waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha.
Khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi.
Aya hiyo hasa imekuja, watakuua 100 ukaua mmoja tu, malipo yako ni maana kuwa wale walikuwa na pangine namna hiyo, na sisi yetu
Namna yetu.
ni namna yetu. Na kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe aweza kufanya yafalu ma yashao, hilo pia lawezekana. Pengine ule uliowaua umewaua kwa njia ambayo kwamba wao wenyewe hata huko kiyama kwenda kushtaki hawana wakati. Kuna watu watachukuliwa watu peponi, wengine wachukuliwa watu motoni, hata hana wakati hata kwenda kushtaki, ukachukuliwa ukasameheka. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu, lakini ujue ni haki kubwa. Ukimfanyia ndugu yako lolote ni haki ambayo kwamba iko juu ya shingo yako.